Kwa majina naitwa Saidi, nimezaliwa Dar, ila nilisafiri kidogo kwenda Zanzibar na kupata mpenzi jini aliyenitesa sana. Unataka kujua ilikuwaje? Hii ndio story kamili, karibu unisikilize. Ilikuwa mwaka 2013 Februari, nilipata simu ya kazi kutoka kwa jamaa wangu mmoja aitwaye Ibu, aliyepo Zenji. Aliniambia kuna hoteli inahitaji wafanyakazi, inabidi uje haraka sana kujaribu bahati yako. Nikamwambia ngoja nifusi nauli nije basi haraka sana. Akasema sawa. Nikatafuta nauli siku ya pili na siku ya tatu nilienda Zenji. Alikuja kunipokea bandarini moja kwa zote mpaka sehemu moja inayoitwa Paje, ndipo anapoishi. Basi usiku tukapiga stori za hapa na pale, kwa kuwa ilipita miaka mingi sana bila kuonana na Ibu. Siku iliyofuata nikapeleka vyeti vyangu kwenye hiyo hoteli, kisha nikarudi kwa rafiki yangu Ibu. Siku zikasonga na nikapata kazi ya kuwapokea wageni na kuwaandalia chumba na kuwapelekea vitu wakihitaji kwenye vyumba vyao. Nikaanza kazi hiyo na maisha rasmi ya kukaa kisiwani Zanzibar yalianza. Mara nyingi nilipomaliza kazi na kuruhusiwa, nilipendelea sana kwenda pwani kidogo, kisha ndipo nirudi home ghetto. Kuna siku moja rafiki yangu Ibu aliniambia kuwa nisipendelee sana kwenda baharini peke yangu tena nyakati za usiku. Ila mi nikawa naenda japo siku mara moja moja, japo sio sana. Yaani kwa wiki naweza nikaenda mara moja ama mara mbili. Siku moja nilipita maeneo ya pwani usiku wakati natoka zangu kazini. Kwa mbali kidogo maeneo yale ya baharini nilimwona mwanamke mzuri sana ameketi pembezoni mwa bahari. Nilijiuliza kimoyomoyo, huyu mwanamke anafanya nini huku usiku peke yake? Nikaona niende nimuulize. Basi nilisogea mpaka maeneo yale aliyokuwepo mwanamke yule na kumuuliza, kulikoni muda huu baharini, huoni ni hatari? Akanijibu, huwa nakaa hapa muda mwingi nikiwa sipo sawa na mawazo yakiisha naondoka. Basi nikaomba tujuane pale na tukajuana, kisha tukapiga stori sana. Baadaye aliniaga nami nikamuaga, na kwa kuwa alinielekeza sehemu anayoishi nikasema sio kesi. Kiukweli akili yangu iliruka na kusababishwa na uzuri wake, yani alikuwa mrembo sana ambaye sijawahi kumuona kwenye macho yangu kabla. Basi ikawa kila nikitoka kazini au kuwa off naenda kumsalimia pale maeneo ya baharini. Tukawa tunapiga sana story na tukajikuta tunaingia kwenye ukaribu sana na hisia za mapenzi. Siku moja wakati nimelala usiku nilihisi nipo na mwanamke na tulikuwa tukishiriki tendo la ndoa. Na ghafla nilivyoamka nilikuta rafiki yangu ananiangalia kisha akasema, niliogopa sana kwa vitendo ulivyokuwa unavifanya. Yaani kama kweli ulikuwa na mtu mnafanya mambo fulani hivi, kumbe ni ndoto. Alicheka kisha akaniambia, tafuta mwanamke sasa. Alafu yeye akalala. Mimi niliwaza sana, na wakati naangalia maeneo yangu ya siri nilikuta rungu yangu ilikuwa ipo tofauti sana, yani kama kweli nilikuwa naitumia, na niliona mpaka shahawa zangu zipo na ujazo mkubwa kiasi. Basi nilienda washroom na kujisafisha, kisha nikarudi kulala. Siku nyingine ilipofika nilienda kumpa hai pale ufukweni, sikumkuta, na nilipoenda sehemu ile alinielekeza, sikuona nyumba hiyo aliyoniambia, aliyosema, siku aliyonielekeza. Niliona miti mingi tu. Basi nikaondoka zangu na kurudi home. Usiku nikiwa nimelala nilihisi nipo baharini kindoto, na niliona watu waliofanana sura zao wakija kunigusagusa. Kisha baadaye nikaona tupo sehemu tuna kiss na mwanamke, na mwisho tukashiriki tendo tukiwa kwenye pango kubwa lenye taa za ajabu zinazomeremeta. Nilistuka, nilikuta nimeloa sana sehemu zangu za siri, na haraka nikaenda kujisafisha chooni. Siku ya pili nilipoamka niliwaza sana. Mara ghafla nilisikia sauti nzuri ikiniita chumbani pale.
Niliogopa sana wakati nakimbia, kabla sijafungua mlango nikajikuta nimerudishwa tena kitandani. Nimekaa pale pale. Mara ghafla akatokea yule mrembo, nilishangaa sana na akaniambia, usiogope, mimi ni mali yako wewe. Akaja kunisogelea karibu akaniambia, huwezi kunikimbia sababu mimi nina uwezo zaidi yenu nyie binadamu. Hapo ndipo nilishtuka na kujua kuwa yule mrembo hakuwa binadamu wa kawaida. Aliniambia, leo tutaenda sehemu nzuri sana mimi na wewe. Kisha akanishika mkono na ghafla nilipoteza fahamu na kujikuta nipo kwenye pango kubwa lililo pembezoni mwa bahari. Kisha aliniambia, hapa ndipo napapenda. Nilipoangaza huku na kule, niliona mabaki ya viumbe vya ajabu na damu kwenye eneo la mapango. Niliona viumbe vyenye sura za ajabu na kutisha. Aliniambia, hutorudi kwenye dunia yenu siku 3 ili wakuzoee huku. Wanizoee? Jamii yangu inahitaji kukujua. Nilikaa na uoga wangu pale huku nikimwangalia na nikiwaangalia wale viumbe wanachofanya. Kuna wenye jicho moja, wengine midomo yao kama wanyama, na wengine midomo na maumbile yao kama ndege. Wana uwezo wa kujibadili kuwa kitu chochote kile. Yaani majini wapo tofauti sana na sisi, sababu wao huona umbali mrefu zaidi ya sisi hapa na husikia umbali mrefu zaidi. Mfano wake mtu akiongea Dar na wao wapo Morogoro, basi wao wanasikia. Niliona kitoto binadamu kama mimi, mwenye viungo kama mimi, ila yeye ni jini. Ndipo mrembo yule aliniambia, yule mtoto ni wenu nyie binadamu na ni wetu sisi majini, yaani nusu jini na nusu binadamu. Nilikaa siku 3 kule na akanifunza na kunionyesha mambo mbalimbali ambayo duniani hayapo kabisa. Siku ya 3 alinirudisha duniani akaniambia, nitarudi tena kukuchukua. Mimi aliniacha maeneo ya baharini na yeye akapotea ghafla. Kiukweli niliogopa sana na nikakimbia. Fuatilia simulizi hii, stori ya pili. Lakini pia nikukumbushe usisahau kusubscribe kisha kubonyeza alama ya kengele iliyopo karibu yako kujiwekea nafasi ya kupata stori zaidi. Until next time, bye bye.